Na masuala ya siasa kule Mombasa, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga anazuru kwa mara nyingine ukanda wa Pwani kukutana na wafuasi wake wakuu na viongozi wengine wakijadili hatma ya baadaye ya taifa la Kenya. Raila ameitaka serikali kushughulikia masuala tata yanayowasibu wa Kenya yakiwemo gharama ya maisha, hali ya afya, mfumo wa kugharamia elimu na ukosefu wa usawa katika sekta ya uajiri wa umma. Akizungumza huko Mombasa baada ya kukutana na maafisa wa chama cha ODM wa eneo hilo, Odinga amesema masuala hayo yamewasakama wa Kenya na ni wakati mwafaka wa serikali kuyashughulikia.
Mombasa ni katika kaunti za kwanza. Tumetoka katika mkutano wa viongozi wa chini, na sauti ya Mombasa itachukuliwa iongezwe na sauti ya Kilifi, ichukuliwe na sauti ya Homa Bay, ichukuliwe na sauti hata delegates wa Nyeri na sehemu yote ya Kenya nzima, ili tuwe na msimamo mmoja na chama chetu kiwe ni chama ambacho kwamba tuna mwelekeo.
Nchi yetu iko na changamoto mingi sana wakati huu. Watu wengi wanapata shida, gharama ya maisha imepanda, bei ya bidhaa ziko juu, hali ya elimu vile vile kuna changamoto. Kwa upande wa matibabu vile vile mnaona shida ziko pale. Kwa upande wa ajira kwa vijana na kina mama vile vile kuna shida mingi zaidi. Saa yote yanataka yatatuliwe. Isipotatuliwa watu watazidi kuumia kwa muda mrefu zaidi, na hii si mzuri haswa kwa watoto wetu, mama wetu na wazee wetu. Sasa tunaangalia ni kitu gani inaweza kufanya ili haya maneno yatatuliwe. Hii ndio changamoto ambayo iko hapa.
Tusalie kwenye masuala ya